Nani mke wangu? Leta hilo panga langu hapo.
Amna brother.
Leta hilo panga huyu nimshughulikie huyu.
Brother, usifanye hivyo bro.
Eh.
Usifanye hivyo. Flora. Nilikuwa naomba unikubalie nikuoe. Nakupenda sana Flora.
Kweli Dula?
Kweli naongea ukweli Flora, kutoka moyoni. Nahitaji nikuoe uwe mama wa familia yangu, pate watoto. Nakupenda sana Flora. Nilikuwa naomba tu nikuoe.
Sawa, mimi nimekubali, lakini kuna jambo nilikuwa nataka nikuweke wazi.
Jambo gani tena hilo Flora? Niweke wazi wala usijali.
Mimi nataka nikuambie ukweli,
Niambie ukweli wala usijali Flora, niambie.
lakini si unanipenda?
Flora, mpaka niliposema maneno nataka nikuoe. Nakupenda. Nakupenda sana kutoka moyoni Flora.
Sawa,
Lakini nini?
mimi nilikuwa nataka nikwambie, lakini mimi na mtoto mmoja.
Unasema eti una mtoto? Sitaki kuamini, sitaki kuamini kabisa. Wewe una mtoto?
Ndio.
Flora, Flora, Flora. Kwa ni mimi nimekaa ndani na mtu ambaye ana mtoto, sio?
Nisikilize sasa kwanza nikwambie.
Ah, sio kama nikusikilize. Yaani kama ningekuwa najua mapema wewe una mtoto, nisingekuwa na mahusiano na wewe kabisa. Ni mwanamke wote mwenye mtoto waga ni malaya, wewe pia ni malaya tu.
Dula, kwa hiyo mimi ni malaya kupata mtoto?
Malaya mmoja wewe.
Dula, ni story ndefu mimi kumpata huyo mtoto.
Story ndefu nini? Kwanza usinieleze mambo ya story ndefu. Eti mtu ana mtoto, unajiza ni kinafiki tu.
Basi
Kazi kulia kinafiki tu.
naomba unisikilize japo kidogo.
Sitaki kusikiliza mambo japo kidogo nini? Eti, mimi story ndefu dua, sijui imetokea mpaka nimepata mtoto mmoja. Mtoto mmoja si wako kwani wa kwangu? Yaani mwanamke ba, yaani ningekuwa najua mapema kama una mtoto wewe.
Lakini Dula, si unajua unanipenda lakini jamani.
Sasa nilikuwa nakupenda, alafu umeniambia tuna mtoto, alafu nikupenda. Wewe si mama kabisa, umekalia umalaya tu huko. Kazi kudanga tu mpaka umeshabebeshwa mimba umezaa toto. Eh?
Dula, tafadhali naomba nikuelezee.
Unielezee nini? Nimeshakwambia sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Umeshaniambia una mtoto, fanya uondoke kwangu. Sikutaki kukuona. Toka.
Dula, kwa unaniacha
Toka basi. Ah. Oh, unaongezea nzi toka toka.
kwa unanifukuza.
Toka umesema nini? Kabisa. Nikwambia shika toka hapo kwangu. Ondoka kabisa. Wewe. Allah, mshenzi kabisa, malaya mkubwa wewe. Eti Dula, mimi na mtoto. Mtoto wako wangu. Mshenzi nini? Tena na namba yangu ufute. Mshenzi wewe. Na we. Allah, Dula mimi na mtoto tunaomba unio. Mshenzi nini? Tena wewe ukome. Ishia huko huko mshenzi wewe. Ah, Baraka.
Oh, Dula.
Ah, oh. Vipi lakini?
Karibu bwana. Sawa, shwari.
Ah, asante.
Mm.
Ah. Choka si rafiki yangu.
Karibu bwana.
Ah, asante.
Mm.
Naona chambua mboga.
Haye ndugu yangu, sinajua tena.
Nataka upike.
Masuala ya kupika pika haya.
Ah. Sasa bwana,
Eh, ndio.
wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na hapo nalitambua. Umeona? Nilikuwa nataka unipe ushauri kidogo, nilikuwa naomba ushauri kutoka kwako. Sawa? Kwa mfano ungekuwa hujaoa. Sawa? Alafu ikatokea akaja mwanamke ambaye ana mtoto na ambaye hana mtoto. Kwa mfano kama wewe hapo unachagua yupi kati ya wanawake wawili unaokutajia?
Oh, Dula. Nafikiri kuna jambo ambalo limekutatiza mpaka kuuliza swali hili. Maana sio kawaida yako. Naomba niambie. Una maana gani kuniuliza hivyo?
Mwanangu, mimi kukuuliza hivyo, kuna wanawake wawili ambao wapo mbele yangu, ambaye hana mtoto na ambaye mwenye mtoto. Nimekuja hapo unishauri.
Ni yupi na yupi ambao unataka kuoa?
Hapo kuna Flora na Aisha.
Ah, Flora na Aisha. Ni yupi mwenye mtoto kati yao?
Ni Flora ambaye ana mtoto.
Ah, ina maana Flora na mtoto?
Amini kwamba
Lakini nafikiri kwamba Flora ndio mwanamke bora katika maisha yako. Pamoja na kwamba Flora ana mtoto, lakini Flora ni mwanamke sahihi sana kwako. Nakushauri muoe Flora.
Yaani kwa najua una akili rafiki yangu, nimekuja kuomba ushauri kwako kumbe ndo yale yale yani. Unanishauri ni muoe Flora.
Dula, palikuwa na haja gani ya kuja kuniomba ushauri mimi?
Nikuja kuomba ushauri wewe, nilikuwa najua una akili, utanishauri vizuri mimi rafiki yako. Yaani nashindwa kukuelewa rafiki yangu. Wewe umeshakalia kuendeshwa na mke wako. Cheki sasa unachambua matembele, umpikie mke wako. Alafu nakuja kuomba ushauri mzuri, unaletea mambo ya ovyo ovyo tu rafiki yangu.
Ina maana mimi sina akili?
Una akili hiyo, utanishaurije hivyo?
Ndio toka kwangu.
Naondoka hiyo, utanishaurije hivyo lakini? Ngoja kuomba ushauri kumbe na potopolo. Chambua matembele huko. Nishakwambia wewe hamna kitu wewe. Ione kwanza. Hamna kitu wewe, nakwambia kila siku hauna akili wewe.
Nimekwambia toka kwangu wewe Dula.
Naenda basi aishi. Hamna kitu wewe.
Mme wangu, hivi leo tunakula nini?
Kabla sijakujibu, nikuulize swali.
Niulize.
Una sababu gani za kuishi na mimi hapa?
Sasa mme wangu, sababu za kuishi mimi na wewe ni kwa sababu mimi nakupenda na wewe unanipenda.
Mimi sikupendi. Yaani mwanamke hauna faida yoyote. Tangia nimekuwa ni hata kutema mate utemi, kutapika utapiki. Mwanamke gani wewe? Yaani mimi niishi na limzoga ndani. Naishi yani sasa naishi na mtu aliyekufa. Naishi na mtu aliyekufa hapa.
Sasa mme wangu, unataka nitapike sio niteme mate wakati siumi au unamaanisha nini?
Hujajua bado ninachokimaanisha eh?
Sijaelewa.
Nachomaanisha wewe ni mgumba uzai. Yaani nimekaa na limzoga ndani. Yaani mwaka wa ngapi huu? Mwaka wa 5. Sio dalili yoyote. Yaani unakuta kitambi tu, cheki kitambi lilivyokujaa. Yaani kazi kunywa tu nakula. Yaani unanijazia choo na ile kitambi lako. Alafu mtu yaani humu ndani naisha na limzoga tu. Jamki gani ligumba alizai?
Hivi mme wangu, hivi wewe ndo akuniambia hivyo mimi?
Wewe unataka nikwambiaje?
Halafu saa nyingine hii ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu.
Mitihani ya Mungu nusu msingizie Mungu wewe. Mtu ni chawi umelogwa huko eti mitihani ya Mungu. Unaanza kuingiza Mungu kwenye mambo kama hayo. Mungu anasaidia watu wazae bana. Najaza kitambi tu, yani kwa dhadi karaha, unajazia nzi tu hapa nyumbani kwangu. Hata sisi nimeona nimeolewa la nini jana mke. Wewe unafurahi kila siku tu unatonga maji kwenye kinu, si ndio? Ndio unachofurahia wewe, ndio furaha yako eh.
Mme wangu, ndio umefikia hatua hiyo? Bora tu nipe talaka yangu mimi niondoke.
Talaka talaka mama. Yake hapo nisha kuendelea kitambo. Zote tatu ziko hapo. Chukua kila kitu chako utoke uondoke. Talaka ziko tatu, sitaki unijue, sawa wewe? Chukua uondoke. Toka kabisa, sitaki kukuona. Hujasahau kitu chochote kwa humo ndani. Hujasahau. Haya, pita hivi. Changamka basi, vaa viatu vyako uondoke. Nione kwa ndani na usinijue. Umesikia wewe? Usinijue, usinijue. Tukikutana road mimi na wewe. Pita kushoto, mimi pita kulia, upo. Mbafu. Wewe leo tunakula nini? Utakula mavi mwaka huu mpaka uongee. Shenzi ni wewe. Mtoto mwanamke gani uzai? Naishi na ligumba ndani.
Eh, Bwana Dula.
Ah, Baraka.
Niambie ndugu yangu.
Ah, vipi rafiki?
Habari za miaka vipi?
Ah, mzuri kabisa.
Ah, nina muda sijakuona ndugu yangu.
Yaani nataka mimi ninapokuona hivi wewe ni kama ndoto rafiki yangu.
Aisee. Habari za miaka vipi lakini?
Nzuri tu. Sijui harakati vipi wewe.
Da, poa bana, nilisikia umeoa bana.
Baba, nilioa, si unajua.
Hongera sana.
Asante.
Bana, unamkumbuka Flora? Yule mwanamke wako yule.
Flora nampata
Bana, nasikia sasa hivi ana watoto watatu.
Ana watoto watatu.
Ah. Yaani ulipoachana naye, yaani ule muda tu kidogo hapo ana watoto watatu tayari.
Ana tangia tume usiniambie koma rafiki yangu.
Bana yule anazaa kweli kweli.
Ah, hongera yake kabisa. Unaona unapajua hadi kwake.
Ah, wewe unafikiri anaishi mbali sasa? Anaishi karibu tu mitaa hii hapo pale nyuma. Ukiwa kwa Choba pale kwa nyuma yake pale.
Kwa Choba. Ah, hapo kwenye hilo duka afu kwa
Nitakuelekeza. Namba yako si ni ile ile?
Ile Eh.
Namba yako si ni ile na kipindi kile? Nitakupigia simu hapo nitakupa maelekezo.
Wewe kwani una haraka gani? Baraka twende tumpeleke. Sasa hivi tu mara moja.
Ni maelekezo marefu kidogo ndugu yangu. Hapo hapa nina haraka.
Baraka usinifanyie.
Fanya hivyo. Maelekezo nitakupatia maelekezo. Usijali. Ah, haina shida ndugu yangu.
Ah, oh, da. Jambo. Jambo. Mama yupo? Yupo ndani. Flora.
Esther mwanangu. Nenda kacheze. Usubiri sasa wanakuja. Ondoka shule sasa hivi sasa wanakuja. Nenda mwanangu kacheze.
Na mtoto mzuri.
Nini tena umejia kwangu babangu?
Flora.
Kipi umekisahau kwangu?
Nimekuja hapa Flora. Nataka turudiane Flora.
Nilikuwa na mtoto mmoja ukashindwa kunioa. Sasa hivi na watatu. Utaweza kweli Dula?
Nitakuweza, mbona nimeamua kuja hapa Flora. Naomba unisikilize kilio changu hichi ninachokuambia Flora. Nimekuja, nitaweza. Nitawalea watoto watatu. Naomba tufahamiane. Mimi onyesha sawa, alishapita Flora. Nakupenda.
Hivi Dula, mimi sasa hivi ndo nimekuwa mwanamke mzuri. Eh? Sasa hivi ndo nimeonekana kama mwanamke au?
Usiseme hivyo Flora.
Mwanamke ndio uliyekuwa ukiniita mimi malaya. Mwanamke nidhalea nyumbani kwetu. Nina mtoto. Tena mimi ni mzee. Haya, sasa hivi nini tena kimebadilika Dula?
Nipo chini ya miguu yako. Sasa hivi niko free. Naweza hata kukuoa hata sasa hivi ukitaka Flora. Nisamehe yao ilishapita Flora. Nipo huru kabisa. Utakachotaka nitakupa Flora.
Sawa. Yale yashapita Dula. Mimi nishaamua kusamehe. Na nimekusamehe. Lakini
Nani? Mbona nasikia sikia hapa? Ustazi. Kuna ugeni hapa eti?
Mume wangu. Huyu ni yule mwanaume nilikuwa nakwambia. Alinikataa kisa na mtoto.
Ah, kumbe ni huyu shetani. Eh bwana, pole sana. Ulimkataa kwa sababu ana watoto, ana mtoto. Sisi mimi nikamchukua na sasa hivi anaendelea kuzaa. Yuko vizuri sana kwenye uzazi. Vipi leo ndio kliniki?
Ni kesho mwanangu.
Kesho eh? Huyu wa nne. Sawa. Huyu wa nne babu naweka. Pole sana.
Flora.
Ah!
Dula.
Ah.
Asante kwa kunikumbuka. Karibu sana hapa na nyumbani kwangu.
Hapana, usinifanyie.
We koma.
Hapana
We koma. Wewe nani? We shetani wewe. Wewe sio shehe, ni shetani.
Hapana bro, nusu hata nimshike tu.
Wewe umshike nani? Ingia ndani mke wangu.
Flora. Flora. Flora.
Nani? Nani mke wangu? Hem, leta hilo panga langu hapo. Leta hilo panga huyu nimshughulikie huyu.
Brother, usifanye hivyo bro. Usifanye hivyo.